Na kuambia Mungu, mimi sio bora kuliko ndugu yangu. Kwa hivyo utarudi na kuambia Mungu, nisamee kwa sababu muda mwingi ninajipatia kuona kwamba niko bora kuliko ndugu yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kitu kama hii unapata kinachukua nafasi kubwa katika maisha yetu kama wanadamu. Mara nyingi hata ukiuliza mtoto mdogo atakwambia fulani ndiye alifanya, lakini sio mimi nilifanya. Na ukiangalia kwa makini, yeye iko na makosa labda hata kuliko yule mwenzake. Na hii inasababisha mwili wa Kristo kutokusonga mbele ama kutokuendelea, kwa sababu hakuna mmoja katikati yetu ama katikati ya maisha hii ambaye anakubali kukubali makosa na kukubali kunyenyekea. Ambia mwenzako, neighbor, kubali wakati mwingine kunyenyekea. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati unakubali kunyenyekea, wakati unakubali makosa, hata Mungu mbinguni anakuwa upande wako. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kitu cha kushangaza, kwa nini wanadamu tunakuwa wepesi kwa kuhukumu? Na hii imekuwa ni kama culture, ni kama desturi. Hakuna mtu anaweza kubali makosa yake, hata kama imefanyika na imeonekana, lakini atasema hapana, mimi sina makosa, ni yeye iko na makosa. Na hii imechukua nafasi kubwa katika kila sekta, iwe ni sekta ya wahubiri, iwe ni sekta ya uongozi, iwe ni sekta mbalimbali ya ukuu wa nchi. Kila mtu anakuwa yule mtu ambaye anasema mimi ni bora kuliko mwingine. Lakini asubuhi ya leo Mungu akupe neema, Mungu anipe neema ya kurudi katika magoti na kumwambia Bwana, nisamee mahali ambapo sijafanya vizuri, ili nikaweze kufanya vizuri, na usifa na utukufu zitakurudi Mungu wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. That is why mara nyingi hutaona msamaha ikichukua nafasi kubwa. Our sister Mary alikuwa anatufunza kuhusu upendo. Mpendwa, kama uko katika roho ya kuhukumu, hakuna mahali upendo inaweza ikapenya, kwa sababu unajiona bora kuliko mwingine. Na Mary akatuelezea zaidi na zaidi kuhusu upendo. Na hii upendo mara nyingi imepotea, na haijaanza kupotea kule nje ya kanisa, lakini upendo imepotea hata ndani ya kanisa, nje ya kanisa, lakini imepotea ndani ya kanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanasahau, watu wanaacha kuona makosa yao, watu hawataki kukubali ya kwamba hapa nimekosa, ninaweza nikarekebisha ili kesho ili kosa lisinirudi tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Bible inasema utawezaje kusema unampenda Mungu usiyemuona kuliko kumpenda jirani yako unayemuona? Utawezaje kusema nampenda Mungu ambaye usiyemuona, hata hujawahi muona, unamsikiaka tu? Na nikiuliza hapa, wangapi walishaona Mungu? Mtu anyoshe mkono. Hakuna mtu atanyosha mkono. Lakini unamuona kwa vitendo, unamuona kwa mambo yale ambayo Mungu amekutendea. Hapo ndo nasema hakika nimemuona Mungu. Tunasoma neno na inatuambia kwamba hakika kuna Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na nchi, lakini huyu Mungu hatujamuona macho kwa macho. Na kama ulishawahi kuona Mungu, unaweza kunyosha mkono. Sasa unawezaje kusema I love God na Mungu humuoni, uache kumpenda yule aliye karibu na wewe? Na opposite yake inaleta katika hali ya kiroho, inaleta kujipenda kuliko kupenda mwingine aliye karibu yako. Lakini Mungu atusaidie, Mungu atutie nguvu tuweze kujua ni wapi tulipotea, ili tukaweze kurudi katika misingi tena. Can somebody say amen? Najua hapo amen itakuwa kidogo. Msihukumu, msije mkahukumiwa. Kwa sababu kipimo kile kile ambacho napimia wengine ndicho na wewe utapimiwa. Kama wewe ni mtu wa Watu ambao ni watu wa baraka, atakuletea same same measure. Mungu atakuletea wale wale watu ndio watakuzunguka, na utarudi kusema mbona huyu mtu iko na kiburi? Kumbe Mungu alichungulia katika ukuu wake akagundua kwamba kiburi ambacho uko nacho lazima ukutane na wa kiburi kukuliko ili mubebane. Lakini asubuhi ya leo Mungu atusaidie, atuondoe katika kila vipingamizi ambavyo vinaweza sababisha kutokumuona Kristo. Roho mbalimbali ambazo zina attack maisha ya watoto wa Bwana. Na mtu anasema mimi ni bora kuliko wengine, mimi ni bora kuliko yule, mimi ni mzuri kuliko yule. Hapana, wacha kujisema bora, acha watu wakakuite bora, si wewe kujisema bora. Niliwahi kuzungumza hapa nikasema kwamba sio wewe huwezi ukajiita jina, na utajiita jina halitakuwa na nguvu. Wakati wowote unapojiita jina, hilo jina ujua kwamba halitakuwa na nguvu. Lakini wakati watu wanakuita jina, jina litakuwa na nguvu. Leo ukienda Kenyatta Hospital ama katika hospitali yoyote, kitu cha kwanza utasema nakuja tafuta daktari. Kweli ama uongo? Lakini sio daktari amekwambia muite daktari, lakini unajua kwamba nimekuja kutafuta daktari. Sio daktari anajitaka daktari. Hata madaktari huwa hawajiiti, mimi sijawahi sikia. Huwa wanatulia na kunyamaza, lakini watu wanapokuja wanajua vizuri ya kwamba huwezi ukafanyikiwa, huwezi kufaulu hapa bila kukutana na daktari ambaye atatibu maisha yako. Nasema asubuhi ya leo, mpendwa, huwezi jipatia jina mwenyewe, acha watu wakupatie jina na Mungu atakubariki. Yeyote aliyejipatia jina, hili jina lilimtitimiza kuliko limuinue. Na huwezi ukajiita mimi ni bora kuliko yule. Itakuwa umejizaraulisha, kwa sababu watu wakati wanaanza kuangalia mwenendo na tabia zako watasema huyu hafai. Kumbe acha we mwenyewe unyamaze, watu wenyewe waseme hakika huyu hata hilo jina ako nalo ni jina kidogo, anapaswa itwa fulani. Are you together? Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo. Usihukumu usije ukahukumiwa. Roho za kuhukumu, roho za kuonekana kwamba sisi ni bora kuliko wengine. Na tukisoma habari za Kristo, hakuna pahali Kristo alijiita mwenyewe Kristo, lakini kufatana na kazi ya Kristo watu walisema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Kazi ndio inatambulisha mtu, kazi ndio inapatia mtu power, sio ile power zingine ambayo tunasikia, lakini kazi inapatia nguvu ambazo za kukamilika kuitwa fulani. That is why kuna wengi walishatoweka, lakini kazi zao hazikuruhusu majina zao kutoweka. Mtu mmoja aseme amen. Nguvu ya kujiita jina, nguvu ya kusema mimi ni bora kuliko wengine. Hapana, umekosea. Yesu anasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wanitafutao ndio wataniona. Mpendwa, katika mambo tunayoyafanya kuna mengine hayamtafuti Mungu, lakini tunajitafuta wenyewe kujipatia jina. Lakini Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe, atuondoe katika roho hii ambayo inaweza sababisha ya kujipatia majina. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari wa 3, Mstari wa pili, kwa kuwa hukumu ile hukumuyo ndio mtakayohukumiwa, na kipimo kile mkipimacho ndicho mtakachopimiwa. Mpaka mwanadamu anasema unaona hii, huyu ako hivi, yani mpaka unamtengea kipimo, na kumbe haujui yeye na Mungu wake wanaoperate namna gani. Kuna wakati mwingine unaweza nyoshea mtu kidole na watu wanasema hivi, sio Bible inasema, watu wanasema kwamba unaponyosha kidole cha kwanza, elewa kwamba vidole nne zinakutazama wewe. Na hizi vidole unaweza jiuliza zinaongea nini kwa ajili yako. Hey, huyu ni malaya, huyu ni malaya, huyu ni malaya. Mpendwa, unaposema huyu ni malaya, unaendaka malayana na yeye. Hapo najua itakuwa vigumu sana kujibu. Unaendaka na yeye, una uhakika ya kwamba this sister, this man ni malaya. Una uhakika huyu ni mlevi, sawa, una uhakika. Na hata kama ni mlevi, umemsaidia kwa njia gani? Wewe ambaye umeokoka, nafikiri jina kuokoka ni kusaidia yule mwingine pia atembee katika njia zilizo sawa. Kweli ama uongo? Sasa unapohukumu, hakuna chochote ambacho unaongeza katika ufalme wa Mungu, isipokuwa tu kufanya hata yule ambaye alikuwa anataka kuingia anasema hapana, kama hii ndio wokovu, wacha ikae, anaendelea na mambo yake. Lakini siku ya leo Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tuweze kusimama na kusema tutasimama katika pengo na Mungu atatusaidia. Mtu mmoja aseme amen. Roho za kuhukumu, na hizi roho haziko nje ya kanisa, ziko ndani ya kanisa. That is why unaweza pata tunasema jamani, tufanye uinjilisti, tufanye uinjilisti, lakini kwa sababu kuna karoho fulani. Ambia mwenzako neighbor, jiangalie vizuri, kuna karoho fulani. Mwambie kuna karoho fulani. Najua huwezi mwambia kenye kanasababisha huwezi fanya uinjilisti, kwa sababu kuliko patia mtu neno unaanza mpatia maneno. Sasa huyu mtu atafuata neno ama atafuata maneno? Atakusikiliza. Alikuwa anatarajia mazuri makubwa kwako, lakini yale anapata ni tofauti kabisa. Anasema nyi muendeleeni kwanza. Roho ya kuhukumu, roho ya kutokuelewa kwamba ninaweza hata mimi pia kukuwa nilipitia haya. Wacha nikwambie mpendwa, hapa vile tuko hapa hakuna mtu ako perfect 100%. Na kama uko 100% inua mkono. Hamujanisikia? Punguza hiyo. Mwambie mwenzako neighbor, hakuna 100% hapa. Angalia mtu kwa uso, muulize labda ni wewe. 100%. Kila mtu iko na makosa yake. Kila mtu iko na uzuri wake. Kila mtu iko na ubaya wake. Lakini sote tunapokutana tunahimizana katika safari ya kwenda mbingu, katika upole, katika upole, katika upole. Na siku moja mtu anaweza akabadilika kuliko umwongee kule nje. Roho inaingia mpaka roho ya kutetana tetana, na watu hawapendi mafundisho kama haya. Hii ndio shida yetu ya kwanza. Na mimi kama vile Mungu amenisaidia asubuhi ya leo nilete hili neno, wacha niongee vile Bwana atanisaidia.
Daktari mzuri ambao anajua siri ya udaktari. Siku moja nilikuwa nauliza my brother, ni daktari pale DRC Congo, akaniambia huwezi ukatunza kidonda na juu, maana bado kule ndani kuna shida, lazima utapasua. Ule mtu anaweza piga nduru, lakini ukianza kumtunza kuanzia ndani, ule mtu atapata uponyaji ulio hakika. Lakini ukitunza juu juu, ule mtu bado kesho mateso itakuwa nzito kuliko ya leo. Na vile vile ndivyo ilivyo katika nyumba ya Mungu. Hatutaki kuambiana ukweli. Mpendwa, ukiona kosa kwangu, mwambie jirani yako, mwambie neighbor, ukiona kosa kwangu njoo uniambie. Njoo uniambie. Ukiniambia labda Mungu atanisaidia, atanirehemu na nitabadilika. So unaona hapa hakuna amen. Nitabadilikaje usiponiambia kwa upole? Kristo mwenyewe hakutumia nguvu kwa kutuokoa, alitumia upole wake kwa ajili mwanadamu aweze kurudi katika njia zilizo sawa. Kristo mwenyewe. Lakini wewe unaponi correct, wewe unaponisaidia, unatumia nguvu yako ya mwanadamu. Ona huyu malaya we, kweli umenisaidia? Nauliza hapo, utakuwa umenisaidia? Ona huyu malaya kwenda huko, umenisaidia? Baba Peter, huyo mtu amenisaidia? Ha? Ona malaya kwenda huko, wewe ni malaya. I'm telling you, yule mtu atasema okay, niita malaya. Kama uangalie vizuri mtazienda. Aya, nasema uongo ama kweli? Mtazienda. Mimi ni malaya eh. Okay. Umeniona nikilaya na bibi yako na bwana yako, ngoja nikuoneshe. Mashati zinatolewa, wanazienda wrestling. Kwa nini? Ulikuwa na uwezo wa kumapproach kwa upole, lakini unatumia nguvu ya akili zako, sio nguvu za Kikristo, lakini nguvu za akili zako ili kumcorrect mwingine. Wapendwa, tunaelekea wapi? Wapendwa, tunaenda wapi? Bible inasema kwamba unaponionya kwa upole nitanyenyekea na nitasikiliza, na mwishowe nitarudi katika misingi iliyo sahihi. Lakini unaponionya katika akili zako, tena ulikuja vita. Can somebody say amen? Tuonyane katika upole, tuonyane katika njia iliyo sawa. Usihukumu usije ukahukumiwa. Umehukumu wangapi mpaka leo? Nimehukumu wangapi mpaka leo? Mpaka wanasema siwezi enda. Tumehukumu wangapi? Mtu anasema kama hiyo ndio system, mimi sitaenda. Mungu atusaidie. Patia Yesu makofi mazuri. Karibu sana watumishi wa Mungu. Mstari wa 3. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho ya ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huioni? Kibanzi ni kitu kidogo sana. Ile kitu inadunganga mtu na unaweza puliza na kanatoka. Are you together? Lakini boriti ni kitu kikubwa.
Iko ndani ya jicho huioni, lakini unaona ile kibanzi ambayo iko ndani ya jicho ya ndugu yako, na kuliko ione na ukuje kwa upole na umwambie, my brother, ninaona hili na lile haliko sawa, ndugu yangu rekebisha, ndugu yangu badilisha. Huyo mtu anaweza kasikia na akabadilisha, wapendwa. Lakini kwa sababu wewe huoni ile kumuonya kwa upole, unaona tu lazima utumie nguvu katika hali ya intimidation, katika hali ya kuonesha kwamba ana makosa makubwa sana. Mara moja yule mtu anasema, tuachane wazima. Sasa Bible inasema, kwa nini hauoni boriti ambayo iko ndani ya jicho lako? Na kuna boriti nyingi katika jicho zetu, lakini hatuzioni. Kwa njia nyingine tuna makosa mengi lakini hatuyaoni. Tunaona tu ile makosa ndogo ndogo ya wapendwa wetu. Mpendwa, acha Kristo atusaidie siku ya leo tuweze kufahamu na kutambua kwamba tunaweza tukaona wenzetu katika hali ya upole, tunaweza tukaonya wenzetu katika hali ya upole, na wenzetu wanaweza wakabadilika na utukufu ukamrudi Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Patia tu Yesu makofi mazuri. Boriti katika jicho zetu hatuzioni, lakini tunaona vibanzi zilizo ndani ya jicho za ndugu zetu. That is why leo unapata kila mtu anasema upande wake, mimi ni bora kuliko mwingine, mimi ni mzuri kuliko mwingine. Mungu atusaidie, Mungu atutie nguvu tuweze kuishi katika hali ambayo ya kutambua na kuelewa makosa zetu, ili ziweze kutusaidia, tuweze kusaidika kuwaonya wengine. Wakati ambapo tunakubali kurekebika, kwanza sisi turekebike. Usikuje nirekebishe na wewe mwenyewe umeshindwa kurekebika, inakuwa vigumu. Na hii imekuwa ni kama vile shida kubwa mbele ya macho ya wanadamu na mbele ya macho ya Mungu. Can somebody say amen? Uliza ndugu yako, ambie neighbor, kwa nini uone kibanzi ndani ya jicho langu, uache kuona boriti ambayo iko ndani ya jicho lako? Ha? Unajua, wakati wowote unapoelewa, unaposoma neno, unapoelewa kuhusu neno, maisha yako haitabaki the same again. Can somebody say amen? Huyu anataka kuwa hivi, yule anataka kuwa vile, lakini sisi wote tunasahau kujua kwamba tunapigania mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo, tunapambana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hakuna vitu vingine ambavyo vinatukusanya hapa, kila mtu angekuwa kwake. Lakini kwa sababu ya Kristo tunasema wacha tukusanyane, wacha tutafutane, wacha tukue pamoja ili tuabudu huyu Mungu pamoja, na siku moja tukapewe taji ya uzima. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akusaidie siku ya leo, Mungu akuwezeshe siku ya leo utambue na kuelewa ya kwamba katika maisha yetu, wakati unakuja ku approach mwingine, lazima ujue njia ya kutumia ili uweze kumapproach, ili arudi katika misingi iliyo sawa, na unapomwendea huyo mtu atakuwa sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Usitumie nguvu yako, hapana. Watu wengine wanasema kuwa mpole. Kristo mwenyewe ni mpole. Kristo ni mpole, wapendwa. Kristo ni mnyenyekevu. Usitumie kosa langu iwe fimbo kwako kwa kunipiga. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kulikuwa na jamaa mmoja, mtumwa mmoja, Akaiba kuku ya bwana wake. Alipoiba kuku na akachinja na akakula, lakini mfanyakazi mmoja akamuona. Are you together? Tuko pamoja. Alipomuona sasa akawa akimwambia hivi, kila mwisho wa mwezi utakuwa unanipatia kiwango fulani, na kama hapana nitaambia boss uliiba kuku. Sasa kidogo na kidogo, huyu akikosea huyu anamwambia kumbuka kuku. Huyu jamaa akitaka kujitikisa kidogo, kumbuka kuku. Huyu jamaa akienda huku anataka kufanya vitu ambazo vitu zinapendeza nini nini mbele ya boss, anamwambia hatofanya hizo vitu, kumbuka kuku. Ikawa kila wakati inakiuka kuwa wimbo, kumbuka kuku. Sijui kama kuna mtu ananipata. Akienda huku, kumbuka kuku. Arudi huku, kumbuka kuku. Na hawezi akaacha job, maisha hairuhusu. Akavumilia, akiambiwa tu kumbuka kuku, akasema nitavumilia tu kwa hizi viwango za kukumbuka kuku. Believe me or not, jamaa alivumilia akiambiwa tu kumbuka kuku, lakini akajipata amekuwa katika kifungo kikubwa ya kukumbuka kuku. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Acha nikwambie, hata kama kikumbusha za kitambo, Yesu alitoa yote msalabani na akasema yote yamekwisha msalabani. Can somebody say amen? Kumbuka kuku. Mwisho akasema hapana, sitaka kwa kifungo ya kukumbuka kuku. Akaamua kusema mimi mwenyewe najipeleka sasa kwa bosi. Si muda alishapita na kuku ilishakulika na jamaa alishasahau mambo ya kuku, lakini kale ka jamaa mwake napita bado anamkumbusha kuku na sio mwenye kuku. Kilala tena mimi nakutoa nje. Wewe uko sawa. Tulikuwa tunapigwa hizi handkerchief, uliza bibi yangu. Na kesho Sunday tunamkia mapema sana. Na mimi napenda ya apostle vizuri sana. Uliza wife, kweli ama uongo? Hamjakutana na wahubiri. Hamjakutana. Juu mkikutana mtatoroka. Unalala kidogo, anakuja anakutandika pa. Sunday utakuja ama hutakuja? Mimi nilikuwa nanyika namwambia papa sorry. Sorry. Baba nisamehe. Nililala kazi, nisamehe. Na mimi nampata kwa ofisi na mimi nabeba sadaka ya kuomba msamaha. Kumbuka kuku. Mwisho akasema wacha nijifungue kwenye kifungo ya kuku. Akamwendea boss, akamwambia boss, akapiga magoti. Akamwambia baba, naomba nisamehe. Ile kuku ilipotea kwa wakati fulani. Are you together? Ile kuku ilipotea kwa wakati fulani. Mie njoo nilichukuaka na nikaishika, nikachinja, nikakula. Hali ilikuwa mbaya. Lakini baba, naomba nisamehe, hata kama nitafanya kazi nilipe ile kuku nitalipa. Bwana wake akamwambia ilishapita, simama, enda, endelea na kazi. Hivyo ndio Yesu anatufanyaka. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui kama kuna mtu ananisikia. Sasa sikiza, ile shetani tena ikakuja ikamwambia kumbuka kuku. Jamaa sasa alishakuwa na kiburi, alishamaliza huku. Ningalikuwa ningepatia Yesu makofi mazuri. Hivyo ndio Yesu anatushikiliaka. Yaani kuna watu wa kukumbusha mambo za zamani.
Hapana, hii kifungo sitakubali nikae ndani, lazima nijifungue. Na katika maisha hii ambayo tunaishi, hakuna mahali pa kujifungua isipokuwa katika mikono ya Kristo Yesu. Yeye ndiye anatufanya kuwa free in the mighty name of Jesus. Usinikumbushe mambo ya zamani, ya zamani yalipitwa na wakati, sasa niko mpya. Mtu mmoja aseme amen. Wakati mambo yanakuwa mpya, kila kitu kinakuwa mpya. Watu wasikukumbushe mambo ya zamani, mambo yaliyopitwa na wakati. Ndio linipata nikiwa mlevi, lakini sasa siko mlevi tena. Mbona nikumbushe ulevi? Mbona unikumbushe sijui nini na nini? Mpendwa, yaliyopita yamepita, sasa yote ni mapya. Can somebody say amen? Patia Kristo makofi mazuri in Jesus name. Jina la Bwana lipewe sifa. Kila kitu Mungu atakifanya kwa mpya. Maana tukiuliza hapa, hakuna mtu hajawahi kufanya kosa lolote, lakini kwa sababu ya Kristo kila siku Bwana anatuosha, kila siku Bwana anatusaidia, na siku moja tunajipata tuko free. Can somebody say amen? Ambia mwenzako acha kunikumbusha mambo ya kuku. Angalia aliye karibu yako, si mwambie neighbor, wacha kunikumbusha mambo ya kuku. Mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako kuliko boriti ambayo iko ndani ya jicho lako? Acha nikwambie, kuna boriti mingi sana katika jicho zetu. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe ili kila boriti ambazo zinazuia maisha yetu kutokusonga mbele ziweze kuondoka kwa jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpendwa, nikikosa, wacha uje na kuniambia, my brother, my sister, hapa umekosea. Lakini wewe hata hujaniona, hata hujaniongelesha, hata mbele ya watu unanipatisha aibu. Tutazienda. Tutazienda. Lakini ukinirekebisha kwa upole, nitakuwa mwepesi kwa kusikia na nitabadilika. Maana hakuna mwenye haki chini ya jua. Bible inasema kwamba sisi wote tunapungukiwa na utukufu wa Mungu. Kama si Mungu hatungekuwa vile tuko leo. Kama si Mungu haungekusaidia ufike mahali umefika leo. So wacha kujigonga kifua na kusema kwamba wewe uko zaidi ya wengine. Pale Mungu alikufikisha, elewa kwamba aliwahi kufikisha wengine na akawafikisha pale. Are you together? Kama Mungu amekubariki, elewa kwamba haikuwa ndio wa kwanza kubarikiwa. Na mimi siku moja nitabarikiwa, na mwingine siku moja atabarikiwa. Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo. Na wakati sote tunabarikiwa, utukufu utamrudi Mungu. Lakini usitumie kifua kusema kwamba wewe ni kama umefika mahali kwenye wengine hawajawahi fika, ama penye wengine hawatawahi kufika. Mungu hajaanza kwako. Mungu alianza kwa kina Ibrahim na akafanya baba wa mataifa. Kwa hivyo kama Mungu amekubariki gari, kama Mungu amekubariki shamba, kama Mungu amekubariki pesa, wacha kiburi. Hapo najua mene itakuwa kidogo. Ambia mwenzako neighbor, wacha kiburi. Haja kusikia. Kama Mungu amekubariki, amekutoa pahali, kumbuka kwamba kuna Mimi nakumbuka kuna wakati hatungefikiria mambo ya kununua hata kiatu. Nakumbuka hata nikioa mke wangu nilienda kukodesha vazi kwa rafiki yangu, na ananiambia beba rudishe jioni. Haki ya Mungu nawaambia. Na akanipenda tu. Thank you sheri wangu. Mimi naenda rekipere kope. Na hiyo kope siwezi sahau. Ilikuwa ile jeans ya chui chui. Hapa wameweka luchui kiasi hii. Madoa madoa. Yeye mnacheza na life. Hapa kisimba kichui. Unaikumbuka mzee? Papa Dev unaikumbuka? Na manake mwenye kukuwa na ile kope manake alafu kiatu ilikuwa inaitwa Bukari. Gold moja hivi iko na lele. Yesu ni wa bien. Yesu ni wa bien. Apotre, Yesu ni wa bien. Sana na hujui nimesema nini? Apotre. Niko nasema hivi, Yesu anatuanaka mbali. Haoni vile tunafanana bwana? Yaani tulijua ulisema tuvae vya kufanana. Sikia, unavala, yani unavala kope, kila mtu iko nasema kweli mtu amesape. Na kumbe ni kope ya watu. Papa Peter. Wewe uliwahi kudefa nguo? Unajua kudefa? Unajua kudefa? Eh? Kudefa hujui? Kwa lugha yenu inaweza itwaje? Ile kuazima, yani unaenda kwa jamaa unamwambia, aki niko na sherehe, nisaidie na ile na kale kanguo kako kamzuri, unakajua na hawezi kaficha. Unaijua, unamwambia iko hivi na hivi na hivi, anatoa anakupatia. Lakini anakupatia condition. Ikifika 6 nirudishie nguo yangu. Yesu ni wa bien. Leo mimi naweza mpatia zaidi ya 10. Aki. Hiyo hata sikumbuki tena sura yake. Lakini kama mimi naweza mjua leo, naweza mwambia bro kuja sasa nipatie nguo. Kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa mateso, kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kilio. Lakini pamoja na haya yote, tuwe wepesi kunyenyekea na kuambia Mungu tunajua hii pia itapita tu. Mpendwa, ukinipita viwango usijipige kifua. Jua kwamba Mungu aliyekuweka pale siku moja ataweka mwingine. Maana hajaanzia kwako, lakini alianza kuanzia kitambo. Hakuna kitu Mungu atafanya kwako yenye hajawahi fanyia mwingine. Hakuna. Kama ni kuvaa vizuri, kuna wale akina David, akina Solomon, yani jamaa iko na chinja ng'ombe 1000 kwa siku. Wewe unachinjanga ngapi? Jamaa anachinja ng'ombe 1000 per day. Inaisha tena kesho. Kwa hivyo hajaanzia kwa mtu mmoja, alianza kuanzia kitambo kubariki watu. So Mungu akikubariki, elewa kwamba hata mimi niko njiani kwa Mungu kunibariki, hata mimi niko njiani kwa Mungu kuniinua. Kwa hivyo leo Mungu amekubariki labda ka kitu, elewa kwamba kesho Mungu atakuinua zaidi ya pale, na anapokuinua zaidi ya pale, usione wale ambao wako chini ya kwamba wao ni kitu bure, ya kwamba hawaombaki, ya kwamba hujui Mungu na kuinuka na kiburi. Nyenyekea mpendwa, ili Mungu aweze kuinua zaidi na zaidi, ili kesho uwe baraka kwa wengine. Kuna wale walikuwa na Ruto kitambo, hiyo miaka ya kitambo, na labda walimdharau, labda walimwona hafai. Hapa tunakaa hivi, kuna watu maelfu matajiri hapa, si unaona hata useme amen. Narudilia, thank you mama. Mungu akufanye tajiri kwa uzee wako. Yaani kuna mtu anaweza kaa hapa leo, tunamdharau, tunaona hafai, kesho anasikia mambo yamebadilika. Ameenda hivi, kumeenda hivi, kumeenda. Kesho anasikia ule mtu alishakuwa milionea. Anakuja hapa anauliza, mnataka niwafanyie? Tunulie piloti hizi tatu zote mpaka pale mwisho. Hivyo ndivyo Mungu anafanyaka mambo.
Usimdharau mtu yeyote katika hii dunia. Usinidharau leo kwa sababu bado mimi nikalewa. Haujanisikia? Usinidharau leo kwa sababu mimi ni mtu ambaye sifai. Nakumbuka aliyenunua hii keyboard. Iko wapi? Keyboard iko wapi? Hujaleta. Thank you. Ulifanya vizuri. Aliyenunua keyboard, mpendwa, it was Nigeria man. Alikuja tu nikamwambia, brother, hatuna keyboard. Akaniambia, ha? Hamna keyboard? Ona musician anaingia. Mungu akusamehe. Nikamwambia hatuna keyboard. Akasema 500 chukua dollars. Akanipa cash dola 500. Anaitwa Papa Ojo. Na mimi nikakuwa mwaminifu. Kaenda nikanunua keyboard nikaleta hapa. Nikamaliza story. Mpendwa, yule mtu haendangi kanisa, lakini kuvya Mungu ni mtu ambaye ni mtoaji. Na kuna watu kama hao wanabeba ministry ya kuachilia kwa kazi ya Mungu. Na wewe unaweza mdharau. Unaweza ona kwamba huyo mtu ni mlevi, sijui ni nini, amejaa sijui na hizo takataka zote. Lakini wacha nikwambie, hujui kesho yako pia itakuwa namna gani. Hujui ni nani utakutana na Yesu siku moja na kutoe pale chini na kuingize mahali pa juu. Hatujui. Na huwezi panda juu bila kukuwa na mtu wa kukushikilia mkono. Hakuna mtu aliwahi kupanda juu peke yake. Lazima alikutana na mtu akamwambia, my brother, my sister, this is enough, hebu kuja nikuoneshe. Lakini wewe unadharau watu, unaona tu makosa yao, pombe zao, sijui nini. Sawa, ni mzuri. Utaendelea kuona hizi vitu takataka kuliko uone baraka yenye iko ndani ya ule mtu, nitakupita. Aliyenifikisha Kampala siku ya kwanza, hatukuwa tunajuana, niambia tu twende, na tukaenda. Tukafika pale, maisha tukaanza pambana. Toka Kampala tukaingia hapa, nikakutana na mtu kaniconnect na bibi ya mzungu, maisha tukaanza pambana. Maisha inaendaka hivyo until now. Mama Leata anajua, si ni kweli mama? Ama sijawahi tumikia bibi ya mzungu bwana? Ha? Hata wao walitumikia yule bibi ya mzungu wangu. Mimi ndio nitangulia, vitu vikaenda, nikachomoka. Papa bwanake Leata na akaingia, tukaendelea. Na leo tunamheshimu, yuko Marekani sasa. Mpendwa, na huyo sio kabila yangu, ni Mluya, anaitwa Violet. Wewe uko unafanya kiburi, acha nikuambie. Ambia mwenzako acha kiburi. I'm telling you, wacha kiburi. Hujui kesho utakutana na nani. Siku moja unaweza toka tu hapa Kongo, ujipate hapa Kenya, ujipate DRC Congo. Hatukujua utajipata hapa Kenya. Hatukujua. Vile ndio vitu vinafikaka. Wapendwa, nataka niseme nini? Usihukumu usije ukahukumiwa. Ambia mwenzako neighbor, usihukumu usije ukahukumiwa. Mwambie uacha roho ya kuhukumu hukumu watu. Haja kusikia. Mwambie tena. Mstari wa 5 inasema namna gani? Tuko kwa kitabu cha Mathayo 7:1-5. Mstari wa 5 inasema nini? Nasema unanipenda, na kumbe hakuna hata story ya kupenda hapo. Tuko pamoja. Bible inasema mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako, mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Amen. Ninatangaza katika asubuhi ya leo, kila roho yote ya unafiki ikaondoke katika jina la Yesu. Ningalikuwa ningesema amen ya nguvu. Nasema, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila roho yote ya unafiki iondoke kwa jina la Yesu. Hakuna kitu hatari kama roho ya unafiki. Unasema unanipenda na kumbe unaweza hata kunipatia poison nikufe. Natangaza hiyo roho iondoke katika jina la Yesu. Na Mungu atupatie roho ya utu ya kupenda mmoja kwa mwingine, na sifa na utukufu sitamrudi Bwana. Kila roho yote ya unafiki haitapatikana miongoni mwetu in the mighty name of Jesus. Roho ya unafiki, kusema we are together, tuko pamoja, lakini kwa kweli hata mwenyewe unajua mguu yangu moja iko ndani, ingine iko nje. Utajuaje mnafiki? Mpendwa, mtu kama si rafiki manake iko against you. Inakuwa mambo mawili, na tusidanganyanangi hapo apostle. Kama we ni rafiki yangu, ni rafiki yangu. Sijui kama tunaongea tukielewana. When you are my friend, you are my friend. Friend ni yule mtu ambaye, bwana, niwe na kitu nisiwe na kitu, utanipenda tu. Unaona amen hakuna. Haujanisikia. Niwe na kitu nisiwe na kitu, my brother, my sister, utanipenda tu. Kwa sababu rafiki haangalii vitu wala mtu anaangalia huyu nilichagua ni rafiki yangu na nitampenda tu vile alivyo. Kwa mfano, Daudi pamoja na Jonathan. Bible inasema tu vizuri clearly, David hakukuwa na kitu. Hakukuwa na kitu, alikuwa hana kitu, lakini ile tu kuona anapiga gita na mapepo za baba yake ya Jonathan zinaondoka, akasema hapana, huyu jamaa siwezi nikamwachilia, ni rafiki mzuri, amesaidia katika boma yetu. Na Sauli anamuinda kumuua Daudi, lakini Jonathan anasema hapana, sitakubali nione damu ya Daudi ikimwagika, lazima nimuokoe. Anayemwokoa ni nani? Mtoto wa mfalme anachukua hatua ya kuokoa rafiki. Mtoto wa Mungu, rafiki ni rafiki tu, na adui atabaki adui. Hiyo ndio kweli. Lakini siku ya leo Mungu akuchagulie marafiki wazuri in the mighty name of Jesus, warafiki ambao watasema the way kweli, isipokuwa lazima tutasonga mbele pamoja na Bwana. A good friend. Lakini leo shida ni kwamba tunajazwa na marafiki wanafiki. Mungu akuondolee kila marafiki watu wanafiki katika 2026. Kabla imalizike, Mungu akupe watu ambao watakushika mkono, watu ambao watasimama na wewe, watu ambao watazungumza mazuri kwa ajili yako. Hawatazungumza tu mazuri kwa ajili yako wakati uko pale, lakini hata wakati hauko watazungumza mazuri. Tuko na marafiki tofauti leo. Mtu anakuongea vizuri wakati mko pamoja, lakini wakati mnaachana, mpendo unashindwa ni yule ananitanga rafiki huyu ama sio yeye, anaongea maneno mabaya against you. Mungu akusaidie katika 2026. Mungu akupatie marafiki ambao presence yako wataongea vizuri na absence yako wataongea tu bado mazuri. Hawataongea kinyume chako, lakini watasema hapana, huyu siwezi tamani kusikia mkimwongelea vibaya. Is my friend. Ndio ukweli wa mambo, na ukweli naumaka. Lakini roho ya unafiki, mimi huwa naambia Mungu, Baba niondolee, sitaki nikuite rafiki yangu apotre na hauko rafiki.
Is why mimi sinanga marafiki wengi. Juu tutadanganyana. Marafiki wengi inakuwa ni kudanganyana. Jichagulie marafiki wachache, lakini ambao unajua vizuri haki, huyu ni rafiki yangu. Kwa jambo lolote lile anasimamaka na mimi. Kwa jambo lolote lile iko pamoja na mimi. Hata nikigonjeka nikipiga simu sana naweza nikamuona hapa. Mtu mmoja aseme amen. Ambia mwenzako neighbor, Mungu akuchagulie marafiki ambao wanaofaa katika maisha yako. Daudi akasema, Jonathan akasema, David is my friend. Sitakubali nikiona akiangamia. Kwa hivyo nitamsave. Na Mungu akamsaidia Jonathan, akamsave rafiki yake David mpaka dakika ya mwisho. Hadi wakati Jonathan alikufa. Ndio Bible inasema kuhusu Mephibosheth. Mephibosheth na akafanya nini? Huyu Jonathan akaacha mtoto katika ile birika birika ya vita. Mtoto, not mtoto, mfanyakazi akaanguka akiwa na Mephibosheth kwa mgongo. Mtoto akapatikana ameanguka vibaya, akawa kilemavu ya mguu, akawa kilema ya mguu. Baada ya kuwa kilema ya mguu, Bible inasema kwamba katika ufalme wa Daudi akakumbuka tulikuwa marafiki na Jonathan, na akarudi akauliza, je, katika nyumba ya Sauli hakuna mtu yeyote aliyesalia nipate kumtendea mema ya Bwana? Leo tupate wapi watu ambao watakumbuka mpaka vizazi vyetu katika haya maisha? Watu ambao watasema hapana, Pastor Paul ni rafiki yangu, siwezi nikaona mabaya. Mpendwa, I'm not an angel, siko malaika, lakini angalia tu hata kitu kimoja, hata jambo moja nimewahi kufanya kwa ajili yako. Ukiona kitu kimoja, acha nikwambia kwamba itafuta ile makosa yote ambayo unafahamu kwa ajili yangu. Lakini tatizo ni kwamba hata jambo moja huwezi ukaliona. Unazungumza tu mabaya yangu. Na tukikutana unasema mimi ni rafiki yako. Wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki. Mungu atuondolee roho ya unafiki katika jina la Yesu. Mungu akupe marafiki ambao watakushika mkono wakati wa shida na wakati wa raha, na kusema kwamba hapana, huyu hatutamwachilia wakati wa shida, lazima tutamshika mkono mpaka pasue, mpaka afike pale mbele, na sifa na utukufu zitamrudi Bwana. Ambia mwenzako neighbor, Mungu akupe marafiki wazuri kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri, patia Kristo makofi mazuri. Mungu akupe marafiki ambao wanafaa. Tulikuwa na marafiki wengi hapa Nairobi tu, wengine wao wamepanda ndege wameenda. Wacha nikwambie cha kushangaza, na inaongea nikiwa kwa mtandao wanisikie. Mtu anakuwa yani anajua vizuri tulikula na yeye omena hapa, pastor. Unajinyima, unasema wacha nibebe akaomena ndugu yangu pia akule. Aha. Wacha nikwambie dakika kidogo, unapata mtu anasema mimi hapana. Huyu hata simjui. Umefika Ulaya umebadilika. Mungu akusaidie leo, Mungu akuwezeshe leo, Mungu akutie nguvu leo, akupatie marafiki wazuri. Hata wakienda Ulaya waseme this is my friend, hata wakienda Kongo waseme huyu ni rafiki, hata wakirudi Kenya waseme huyu ni rafiki. Marafiki wazuri hawaangalii makosa, wanaangalia mazuri. Lakini tuwapate wapi? Kwa watu 100 utapata kama watu wawili wenye watakumbuka mazuri yako.
Lakini ni wepesi kwa kuzika. Mungu akuondolee watu wa kukuzika, wa kuzika ndoto zako, wa kuzika maono yako, wa kuzika vision zako katika jina la Yesu. Mtu mmoja apatia Kristo makofi na shangwe na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Marafiki wazuri ni wachache sana, lakini hao wachache ndio Mungu atakuteulia katika mchana wa leo. God bless you. Simama kwa miguu yako tushukuru Mungu.